Hapana, sijamwogopa Simba. Mimi kwanza naitwa Patrick Wakota, nimetokea mkoani Mbeya huko. Nimekuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Lakini cha ajabu bwana, nilichokikuta leo ndo kama hivi ndugu zetu mlivyoona, mechi inaahirishwa, hatuelewi. Mimi nimeingia humu saa 8. Nafika humu nakuta tangazo, mechi imepelekwa saa 1. Tunajiuliza kulikoni, mara Yanga wanaingia. Tunakaa kidogo, Yanga wanaondoka zao, Simba nao wanaingia. Sasa tunashindwa kuelewa jamani, hili shirikisho la soka vipi? Watu tumetoka mkoani, tumetumia hela zetu nyingi. Tunaahirishwa mechi kama hizi. Haya, hela zetu sasa tumeshatumia, wanaturudishieje hizi hela zetu? Mara mechi imeahirishwa, zimebaki mechi 4 ligi ishe. Wanatuambia mechi imeahirishwa, hatuelewi atapeleka lini tena. Yaani mimi kwa kweli nimesikitika sana. Mimi nimesikitisha sana. Sielewi watakachofanya. Kama wanaweza basi hela zetu hizi wakajengea hata misikiti na makanisa, wasiwape TFF wala BMT. Mimi ninachoomba ndio hicho. Serikali kama Mama Samia anatusikia, hizi hela azichukue yeye, tuko tayari, akajenge huko vitu vinavyofanya maendeleo. Lakini wasiwape wale wa viongozi wa pale TFF, watakula tu. Alafu mechi ijayo tena watuambie imeahirishwa, tutalipa tena viingilio. Kwa hiyo mimi kwa kweli mimi binafsi imeniuma. Mimi bwana narudi zangu Mbeya, lakini siku nyingine wanatufanya tusije uwanjani. Siku nyingine mechi ya dabi mimi nitakuwa siji kwa sababu nitajua mambo yatatokea ndo haya haya.
Kaka, mimi naitwa Respicius Mayeka. Kitu ambacho mimi nachoweza kusema, siwezi kulaumu kwa sababu ya pesa, ila mimi nalaumu kwa sababu ya muda wetu. Mtani wangu amesema ametoka Mbeya, muda wake, muda ni wa thamani. Ndio maana wazungu wanasema time money, time money. Muda ni pesa. Yawezekana ule muda ambao nimepoteza hapa, nimeshinda njaa, yawezekana ningeingiza pesa zaidi ya ile ambayo nimetoa. Wameshindwa kutuheshimu mashabiki. Mashabiki sisi ndio wenye mpira wetu. Mpira sio wa Karia, umeelewa? Mpira sio wa Mwambula, mpira sio wa Mo Dewji, mpira sio wa GSM, wala mpira sio wa waziri wa michezo. Mpira ni wa kwetu sisi mashabiki. Wanaposhindwa kutuheshimu sisi mashabiki, wametukosea sana. Yaani haikuwa na sababu ya kwanza yani binafsi nimejisikia vibaya. Ila nimemwelewa leo Mecky Maxime kwa nini alisema vile. Japokuwa kuna watu walimnukuu vibaya Mecky Maxime, mimi leo ninamwelewa Mecky Maxime alichozungumza.
Unamwelewa kwa lipi?
Mpira unaongozwa na wajinga wajinga, ndicho wanachotufanyia. Yaani hiki ndicho walichotufanyia. Wameshindwa kuheshimu hisia zetu, wameshindwa kuheshimu, yani familia, tumeacha familia zetu, tumeacha kazi zetu, yani kirahisi rahisi tu. Alafu mtu anakuja anatuambia samahani mechi halafu hutupi sababu ya maana ya kwa nini umeahirisha mechi. Kweli nimeumia, yani nimejisikia vibaya sana.
Huu sio ungwana.
Umegairishwa, lakini sasa kingine mimi kinachoniuzi kwamba atakiwa kwamba mpira ushagairishwa, atakiwa aje uongozi wa TFF ama wizara ya michezo atoke pale mbele tumuone. Lakini tu from nowhere mtu anachukua mic anakuja Adam Mchomvu au Bilazen au atokea Mami Baby anasema juu kwamba jamani mpira umegairishwa, it's fair play. Tungemuona msemaji wa TFF au jamani mnasemaje? Msemaji wa TFF atakiwa atokee. Nani yule kile aitwa Kidao, si ndio? Aitwa msemaji Friendly atakiwa atokee pale bwana, 1 2 3, lakini tu from nowhere anatoka Judu Bidazen Adamu Mchovu bwana, mpira umegairishwa. Haya mambo gani sasa? Haya mambo gani hayo?
Kaka, short and clear.
Haya mambo gani hayo?
Short and clear. Kaka, rais wa TFF ajiuzulu basi. Basi, rais wa TFF ajiuzulu. Hilo tu.
Kwa nini?
Make watu wamepoteza muda wao, watu na kazi huko. Tumeacha kazi zetu. Mimi nimetoa shilingi 20,000 VIP. Nimekuja kwa ajili ya kuangalia mpira. Kuna jamaa mmoja akatoka Kigoma kwa miguu kaja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuangalia mpira. Alafu from nowhere anakuja kuambia sorry bro. Anakuja kutuambia eti mpira umeahirisha. Kweli wewe ni ungwana brother?
Ya, naweza nikasema pia iko moja ya kuogopa kwa sababu sisi tulifika mapema, wao hawajafika. Yeah. Ni njia fulani hivi ya kuogopa pia. Yeah. Lakini naweza nikasema mambo ya leo pia kwa TFF hawajafanya fresh. Haijakuwa fair kabisa kwa sababu matangazo, hii ni dabi. Na ujue dabi ni yani country nyingi zinakuja na nchi jirani wanakuja kuangalia mechi kama hii kwa sababu ni mechi yenye ilikuwa imeandaliwa kwa mwezi ama nini, na watu wote walijua ratiba ni hata kwenye tiketi zilikuwa zinaandikiwa saa 11. Sasa itafikaje saa 8? Wewe ubadilishe muda na watu wametoka mbali, na kama ungebadilisha muda basi, kama wewe TFF unabadilisha muda, ita wale viongozi wa timu wale viongozi wale wenyekiti, bwana mnaonaje hapa tunaweza tukabadilisha muda hivi na hivi, lakini wewe inaonekana kama hujashirikisha hata pande moja, inakuwaje sasa? Inakuwaje? Na ndio maana unaona kama Yanga naweza sema hawajafanya vibaya.
Na wasiwalaumu kwa sababu wameonesha njia isikuja kutokea tena kwenye nyingine timu. So wale kama watu wa TFF ndio watu wanapaswa kurekebisha mambo yao. Na kama mimi siwezi kusema kama warekebishe kwa sababu kilio kwao inakuwa nyingi sana. Ni bora kuangusha ile yote, wanasafisha, wanaweka watu wengine hapo. Itakuwa fresh sana.
Hapa nasikia mimi nilipa shilingi 10,000, nimelipa mzunguko shilingi 10,000. Unasikia kwamba nikitegemea kuja kuangalia burudani kati dabi ya Simba na Yanga. Unaona kama mkubwa. Alafu by saa 8 nakuja kuona saa 8 nakuja kuona kwenye official ya nani ya shirikisho kwamba mechi imeghairishwa mpaka saa 1 jioni, si ndio? Unaona vizuri mpaka saa 1 jioni. Unasikia bana kwamba tukasema saa 1 jioni basi sawa. Sisi tumefunga, mimi nimefunga mpaka nikaenda kukwambia nimefuturu maji hapa. Tangu nakwambia nimefuturu maji ndio haya. Unaona vizuri? Nikasema ngoja niende kusubiri. Mechi muda unafika, Simba wanaingia wanafanya warm up, si ndio? Nauliza watu kwamba mbona sioni marefari wakifanya warm up? Dakika mwisho nashangaa kwamba tangazo linatoka juu kwamba mechi imeghairishwa. Swali linakuja vipi? Akiwa aondoke.
Sio Karia.
Kwa nini tena?
Sio Karia.
Mzee wa Mikito Nunu.